Tume ya Uchunguzi ya Umoja wa Mataifa kuhusu Syria imetoa ripoti yake hii leo inayosema kwamba hali bado sio salama nchini Syria kwa wakimbizi kurudi, ikiwa ni muongo mmoja tangu ulipozuka mzozo nchini humo. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa kuhusu uhalifu unaofanyika Syria wameorodhesha matukio ya vurugu mabaya kuwahi kutokea na ukiukwaji wa haki za binadamu unaofanywa na vikosi vya wanajeshi wa serikali ya Syria, ikiwemo watu kufungwa bila hatia. Tume hiyo ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba kwa ujumla hali inazidi kuwa mbaya zaidi, ikitaja mapigano katika maeneo mengi ya nchi hiyo inayoporomoka pamoja na hali ngumu ya kiuchumi na ongezeko la mashambulio ya wanamgambo wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu. Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa imetolewa katika wakati ambapo Rais Bashar al-Assad jana alikutana na mwenyeji wake mjini Moscow, Rais Vladimir Putin, na kujadiliana kuhusu ushirikiano na njia ya kuendeleza operesheni ya kuwania kudhibiti ngome za mwisho zinazoshikiliwa na waasi nchini Syria. Wakati hayo yanaendelea, Qatar imeidhinisha leo kwamba haitobeba jukumu la kusimamia uwanja wa ndege wa Kabul bila ya kuwepo kwa makubaliano ya wazi yatakayozijumuisha pande zote ikiwemo kundi la Taliban kuhusu operesheni zake. Qatar imekuwa msuluhishi mkubwa nchini Afghanistan baada ya wanajeshi wa Marekani kuondoka nchini humo mwezi uliopita, ikisaidia kwenye harakati za kuwahamisha maelfu ya wageni na wa Afghanistan na kushirikiana na watawala wapya wa Taliban na kusaidia shughuli za uwanja wa ndege wa Kabul. Jana ndege ya shirika la ndege la kimataifa la Pakistan ilitua uwanja wa Kabul na kuifanya kuwa ndege ya kwanza ya kimataifa ya abiria kutua kwenye uwanja huo tangu Marekani ilipoondoka Afghanistan. Mohamed bin Yusuf, Epic TV, si kikawaida.